Nolasco Mgimba ni meneja wa mradi wa ufuatiliaji na tathmini katika mradi wa watoto walio nje ya mfumo wa shule mkoa wa Mara unaoratibiwa na taasisi ya Graca Machel, ambapo amesema changamoto zilizopo kwa watoto mkoa wa Mara zinachochea vitendo mbalimbali vya unyanyasaji kwa watoto hao.
Si kwamba mkoa wa Mara ndio wenye watoto wengi walio nje ya mfumo wa shule pekee. Mkoa wa Mara unashika nafasi ya 6 kwa watoto wa miaka 13 mpaka 10, wa miaka 7 mpaka 13, na inashika nafasi ya 9 kwa watoto walio nje ya mfumo wa shule wa miaka 14 mpaka 17.
Ninaamini kwamba mtoto wa kike na mtoto yeyote anayeishi katika manyanyaso ya hali ya juu, ukimpa nafasi ya kwenda shule, ukampa nafasi ya kurithi elimu, hiyo ni mali kubwa sana katika maisha yake.
Katika kongamano la siku ya mtoto limehusisha watu wa kada mbalimbali, ambapo baadhi ya watoto wakaeleza changamoto zinazoendelea kuwakabili mpaka sasa, huku afisa ustawi wa jamii mkoa wa Mara akisema mkoa wa Mara bado unakabiliwa na changamoto lukuki.
Ukosefu wa walimu wa kike unakuta msichana ana matatizo yake, kwa hiyo anashindwa namna ya kujisaidia wakati hakuna walimu wa kike katika shule. Kwa hiyo inampelekea mwanafunzi anaweza akaacha shule ili kukidhi mahitaji yake kipindi anapokuwa shule hayapati kutokana na ukosefu wa walimu wa kike katika mashule.
Kwa hiyo inawaondolea fursa ya kupata elimu na kutimiza ndoto zao. Hatimaye inakuwa mzigo kwa taifa na kwa jamii, kwa sababu mtoto asipoenda shule kawaida anakuwa mzigo kwenye jamii na kwa taifa kwa ujumla.
Augustine Gendi, Azam News, Mara.